Mpinzani. Nani mpinzani? Nani mpinzani? Unakula ugali wa dona, unaumega tonge, halafu unasema umeshiba, unasema ah, lakini ugali wenyewe wa dona. Sasa huo mweupe wewe umeutoa wapi? Kaulete mweupe utoe wa dona. CCM oye!
Oye.
Unakuta mtu yupo hospitali amekalia kitanda, anatolewa, anaongezewa damu kwa raha mstarehe, daktari anaumia na yeye, alafu anasema CCM bwana, lakini bado hawajafanya kitu. Wewe hicho kitu nataka wakuwekee uji. CCM oye!
Oye.
Lakini CCM vile vile tuamini kwamba hata katika maisha ya binadamu mbele ya Mwenyezi Mungu CCM inatambulika. Kwa Waislamu wenzangu, wakina Kaduro, kina Melimeli kama wapo, tunakutana nao msikiti wa Ijumaa pale, na kuombeni fadhali wake kwa waume,
Naomba tutulie, tutulie, mvua hii haiwezi kuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
na kuombeni mkasome Surat Al-Kahf aya 31. Utulie kabisa, uisome hii.
Kama tuliokuwa nayo sasa ni jumuiya ya wazazi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo jumuiya ya wazazi ikapewa jukumu hilo kuhakikisha kwamba taifa linapata elimu, watu wanaelimika, kwa sababu ilikuwa lazima tuje tujiongoze wenyewe kutokana na juhudi za kutafuta uhuru, na kweli tukafanikiwa kuja kujiongoza wenyewe. Na ndio maana leo mnaona tuna vyuo vingi, tuna shule za sekondari nyingi, tuna shule za msingi nyingi, tuna shule za awali nyingi. Kwa nini? Jitihada za umoja wa wazazi. Lakini kama hiyo haitoshi, jumuiya ya wazazi imehakikisha kwamba tunakuwa na tabia njema. Ndio maana hapa wamekemea swala la ushoga, wamekemea ukatili, kwa sababu sio tabia zetu. Sisi tumefundishwa kuwa watoto wema katika ulimwengu huu. Katika Afrika, nchi pekee kabisa ambayo ina tabia njema ni Tanzania. Na kwa nini ina tabia njema? Kwa sababu ya CCM. Na kwa nini ina tabia njema? Kwa sababu ya umoja wa wazazi, chombo kilichoundwa na CCM kuhakikisha nchi yetu inatawaliwa na inakuwa na tabia.
Ya leo tukiyaona haya kama tuliyapanga, tukaahidi kwa wananchi, miradi imetekelezwa, huduma leo hii tunaona inapatikana. Pongezi hizi ziende kwa Mheshimiwa Rais, lakini kwa Chama cha Mapinduzi na wale wote walioshiriki katika kutekeleza, hatimaye leo hii wananchi wanapata huduma. Imeelezwa hapa huduma zote ambazo zinatolewa katika kituo hiki. Lakini pamoja na hayo kuna changamoto ambazo pia zimetajwa hapa.
Sana tumeweza kupata mambo mengi, tumepata elimu nyingi, hasa kutoka kwa mkurugenzi. Tumeweza kujua Chama cha Mapinduzi kinafanya nini, ametuelezea vizuri sana. Kwa hiyo kwa jumuiko la wazazi, ndugu mgeni rasmi, tumeweza kujua mambo mema yote yanayofanywa na chama chetu cha Mapinduzi kwa wananchi wetu hapa, pamoja na kwamba